Ndiuka ni eneo lenye mitaa mitano inayofahamika kama Ndiuka A, Ndiuka B, Ndiuka C, Ndiuka D na Ndiuka E. Eneo hili linapatikana kwenye kata ya Igumbilo, halmashauri ya manispaa ya Iringa, mkoani Iringa. Hapa tunaangazia uchumi wa mitaa hii mitano unavyotegemea zaidi uwepo wa maegesho ya magari ya mizigo. Mwandaaji na msimulizi wa makala hii naitwa Mbushi Kwilasa kwa kushirikiana na Ben Kashirilika. Eneo hili ni maarufu zaidi kwa shughuli za kupokea wageni wanaosafirisha mizigo kutoka mikoa ya Nyanda za Juu Kusini kuelekea mikoa ya Pwani na kutoka mikoa ya Pwani kuelekea mikoa ya Nyanda za Juu Kusini na hata nje ya Tanzania. Karibu kwenye makala hii fupi inayoangazia namna wakazi wa Ndiuka wanavyonufaika na uwepo wa eneo hili la maegesho ya magari. Eneo hili lililopo Ndiuka ni miongoni mwa maeneo machache na maarufu kwa maegesho ya magari ya mizigo yanayosafirisha mizigo ya aina mbalimbali. Eneo hili la maegesho si tu sehemu muhimu kwa wananchi wa Ndiuka kiuchumi, bali pia ni rasilimali muhimu katika maisha yao ya kila siku na hata wakazi wa maeneo mengine katika mji wa Iringa. Ukifika hapa utakutana na mafundi magari wanaobeba mizigo, wauzaji wa chakula, vinywaji na hata nyumba za kupumzika wageni. Wote hawa wakiwa wanategemea uwepo wa magari yanayoegeshwa hapa ili wapate kipato chao cha kila siku. Wauzaji wa chakula ndio kundi la kwanza linalonufaika na uwepo wa maegesho haya kutokana na namna ambavyo wanategemea wageni hawa na hata watu wengine wanaokuwepo eneo hili kutokana na uwepo wa magari yanayoegeshwa hapa ili kufanya shughuli zao na kunufaika.
Mimi nauza mgahawa hapa chakula.
Hebu tuambie, kuna parking hapa Ndiuka. Uwepo wa parking na biashara yako ni kipi ambacho unanufaika kutokana na uwepo wa parking?
Hii parking inanisaidia kwa sababu magari yanakuja hapa na paki, watu wanakuja kula hapa kwangu, napata kipato. Hivyo.
Mbali na wauzaji wa chakula na vinywaji, vijana wa eneo hili nao wanasema wananufaika kutokana na uwepo wa maegesho ya magari haya, isipokuwa zingalipo changamoto zinazowakabili.
Nani?
Gift.
Gift, hebu tuambie unafanya nini hapa kwenye sehemu ya parking au unajishughulisha na nini?
Basi hapa tunasubiria madereva, ikitokea riziki yoyote tulikuwa na tunaoshaga na magari, ila ndio saizi tumestopishwa kutokana na ile idara yetu ya maji hapo kuhusu mambo ya serikalini hapo. Ila sisi saizi hapa tunaweza tukakaza belti, mzigo umepanguka tunapanga, ndio maisha yetu ya barabarani baba.
Mimi kama mimi kazi yangu hapa inaweza ikatokea kazi ya kufungua tairi kama hivi hapa, nikafungua tairi moja nikapata 3,000 5,000, huwa naridhika. Akatokea dereva akasema anahitaji maji, nikaenda kumchotea maji kwenye dumu akanipa 500 1,000, naridhika.
Sisi miaka ya nyuma tulikuwa tunaosha magari hapa. Ukizingatia hapa si hapa hapa ni mto. Si hapa ni mto, na maana si miaka ya nyuma, miaka kama mitano hivi sita tulikuwa watu bwana osha gari, unaingia tu mtoni hapo kuna njia, unashuka unachukua madumu yako ya maji unakuja unaosha gari unapata riziki. Ila ilitokea swala moja moja mbili tatu ndio ilitokea bwana, watu wamekuja wameiziba hii fence na hatukujua nini yani walikuwa wataka nini, yani ni point yao kubwa ilikuwa ipi mpaka wameiziba hii fence. Kwa sababu sisi hapa sasa hivi imebakia animation ndogo kuwa bwana ni labda ufundi kufurusha mizigo, lakini magari hapa hayaoshwi sasa hivi hapa Ndiuka. Magari na maana sisi hapa shida yetu kubwa ni fence. Yani fence unaona sisi hapa watu wa Ndiuka parking. Yani sisi hapa ni yani sisi mpaka kesho tunalia na viongozi kuhusu hii fence ambayo imewekwa. Sisi hapa shida yetu ilikuwa ni kuosha magari.
Kundi lingine ambalo linanufaika na maegesho haya ya magari ya mizigo hapa katika eneo la Ndiuka ni wafanyabiashara wa nyumba za wageni kama anavyonieleza Bi Elizabeth.
Mimi nipo reception hapo lodge.
Okay. Hebu tuambie uwepo wa parking hii na biashara ama shughuli ambayo unaifanya wewe, mnanufaika vipi na uwepo wa parking?
Kwa sisi tunanufaika kwa wateja. Wakipaki wengi na sisi tunapata wateja wengi. Kwa hiyo wakipaki wachache na sisi ndio hivyo tunakuwa tuna wateja.
Ili kunufaika kwa wakazi wa eneo hili kutokana na maegesho ya magari, inategemeana na uamuzi wa madereva kuegesha gari hapa. Je, nini kinawavutia madereva wengi kuweza kuegesha magari yao hapa?
Kwa majina naitwa Peter Andrea, ni mkazi wa Dar es Salaam, ila ni tingo wa gari wa transit.
Hebu tuambie nini ambacho kinawavutia ninyi kupaki eneo hili la Ndiuka?
Maeneo haya kinachosababisha mara nyingi tuje kusimama hapa sasa nyakati kama za hivi za mchana na jioni, kuna baadhi ya huduma ambazo sometimes tunazihitaji kama chakula, choo, malazi ya kawaida ya kibinadamu, japokuwa sio makubwa sana. Hata kama una afya imetetereka kidogo, hapo unaweza kupata huduma. Na parking yake hapa imekaa vizuri kiuhalisia, barabara ipo vizuri, parking kidogo nayo ina nafuu, ipo vizuri. Hata kama gari mpata breakdown, uwezo wa kuifanyia service unaweza kupatikana hapa, mafundi wapo wanapatikana, japokuwa sio kiukubwa vile, lakini matatizo madogo madogo yanaweza kutatulika eneo hili. Hivyo na barabara pia zipo vizuri, ukikaa huko umepaki huwezi kumgubuzi aliyepita kwenye barabara kuu ambaye bado anaendelea na safari, na yeye hatuwezi kumgubuzi sisi ambao tumepaki. Kwa hiyo hata mimi uwezo wa kupumzika hapa naweza kupumzika kama nimechoka, nanyoosha mwili nini, hata kutembea, kwa sababu sehemu space ipo nzuri kubwa ya kutosha. Unaweza ukapaki gari na ukaiona hata kama ukiwa umbali kidogo, hata mita 50 gari yako unaweza kuiona, tofauti na parking zingine ambazo unaweza ukapaki gari ukawa huioni. Kwa hiyo huwezi kujua usalama wa gari yako. Ukiwa uko mbali kidogo mita 50 gari ukiwa huioni ni tatizo. Ila hapo ukipaki hata mita 100, mita 50 gari unaiona. Changamoto zingine ziko za kibinadamu tu kama binadamu, kwa sababu matatizo yapo kila sehemu.
Tuambie kidogo, kwa nini pengine wewe kama dereva unapendelea kupaki eneo hili la Ndiuka?
Hapa Ndiuka ni sehemu poa, tunapaki kwa ajili ya usalama kama hivyo unavyoona, kupumzika. Wakati mwingine unakuwa umechoka, kwa mfano kama mimi hapo naenda mbali, nimechoka, napaki napumzika, nikitoka naendelea na safari fresh.
Hali ya usalama ukoje hapo unavyoona na huduma zingine za kijamii?
Huduma ndio hivyo hivyo kama unavyoona mazingira yenyewe jinsi yalivyo, ila kikubwa zaidi tunapaki kama hivi, tunapumzika, tunashukuru Mungu, tunaendelea na safari.
Penye fursa, changamoto si rahisi kukosekana. Wakazi wa eneo hili na hata wafanyabiashara wa Ndiuka wanasema uwepo wa vijana wadokozi ndio changamoto kubwa inayowapunguzia kipato.
Maana ulinzi hapa sio mzuri, ile kusema vile ndio hivyo.
Changamoto kubwa ni kwenye masuala ya ulinzi.
Masuala ya ulinzi tu waimarishe.
Ulinzi ukiwa na utulivu huwa hali ikoje ya kibiashara?
Ulinzi ukiwa imara na biashara inakuwa vizuri.
Hivi ndivyo maegesho haya yalivyo muhimu kwa wananchi wa Ndiuka kiuchumi. Hivyo wanaiomba serikali kuhakikisha inachukua hatua madhubuti zaidi juu ya yale wanayosema ni changamoto ili kuimarisha zaidi uchumi wao unaotegemea uwepo wa maegesho haya. Makala hii imeandaliwa nami Mbushi Kwilasa kwa kushirikiana na Ben Kashililika. Asante, mpaka wakati mwingine.